Ha? Musa, huyu anafanya nini hapa? Eh?
Sio hivyo mke wangu, nitakuelezea. Naomba nikuelezee.
Mzee Musa, naona kazi imeshaharibika. Utanipigia simu. Yaani ndio umeweza kunifanyia mapema hivi? Ina maana kumbe mamangu alikuwa sahihi. Yaani wanaume hamuaminiki kabisa. Irene amekuja kufanya nini hapa ofisini? Na amejuaje kama uko hapa?
Sio hivyo mke wangu, sio hivyo kama unavyofikiria. Huyu tunafanya tu kazi, kama unavyoona tuna plani ofisi na yeye ndo plana, si unajua tena. Ametuma hapa na kampuni yake. Mimi sijamuita hapa kabisa mke wangu, naomba uniamini.
Unataka nikuamini baada ya yote ulionifanyia? Yaani sitaki kusikia cha kampuni, sitaki kusikia cha nini. Namuomba huyo Irene asije hapa tena, marufuku.
Sawa mke wangu, basi ni sawa. Basi utafanya kazi wewe.
Na hii kazi nitasimamia mimi. Sitaki ujinga kabisa. Karibu mme wangu, umefika saa ngapi?
Oh, nimefika muda sio mrefu na nimechoka kweli yani.
Sawa, mimi mwenyewe nilikuwa hapa nimeshajiandaa na kusubiri. Tutoke hata tukale huko nje mwenzangu.
Ina maana hujapika Zai?
Sijapika ndio. Nilikuwa nakusubiri tutoke tukale huko nje chipsi. Sitaki kabisa kupika, nimechoka jamani.
Zainabu mke wangu, ndo kwanza nimekuoa, tukaanze kula magengeni kweli? Kwa nini sasa usipike?
Utaniuzi sasa hivi. Kwani lazima kupika? Kwani umeoa ili upikiwe? Hata na hivyo kabla hujaoana nilikuwa napika.
Lakini Zai, hii si sawa kabisa unajua. Mimi ni mmeo, unanijibuje hivyo lakini?
Ndiyo, sijakataa, we ni mume wangu. Nani amekataa kwamba sio mume wangu? We ni mume wangu ndio.
Sasa mbona unanijibu kwa jeuri namna hiyo?
Unajua nini Idi? Wanaume sasa hivi mnaulimbukeni sana. Yaani mmezoea kupikiwa nyumbani ndio mwanamke anakuheshimu, sio mimi. Unajua, siku nyingine tunaweza tukaenda out tukala, kwani kuna shida gani? Mbona wakati hatujaoana tulikuwa tunatoka, sasa hivi unataka kunifanya ndo nimekuwa nini, labda mtumwa au? Mimi sijisikii kupika jamani, ndo nishasema.
Anyway, twende basi tukale hicho chakula unachokitaka, maana ndo umeamua.
Tena wakati tunakula huko nina mambo mawili matatu nataka tuzungumze.
Ehe, Zai mke wangu, nakusikiliza.
Unaonaje ile nyumba tunayokaa ipo sawa kweli?
Unamaanisha nini?
Namaanisha ile nyumba tunayokaa ni ndogo sana kwa mke na mume. Inabidi tutafute nyumba kubwa kwa ajili yetu. Pale ni padogo sana, pamebanana sana, jiko dogo, vyumba vidogo, yani sijapapenda kwa kweli.
Kweli mke wangu, hayo ni maneno gani ya kuniambia? Ndo kwanza tumeoana. Ule ndo uwezo wangu, kile ndo ninachokiweza. Lakini
Nini? Ndo hivyo nishakwambia, mi siwezi kukaa pale. Ile sio nyumba ya mke na mume, lile ni geto. Tafuta nyumba ya mke na mume, nyumba yenye hadhi ya mke na mume. Kwanza nataka nyumba inayoendana na mimi.
Mke wangu, mbona umeanza kubu mapema namna hiyo? Au kwa sababu unajua nakupenda ndo maana?
Jamani, gubu liko wapi hapo? Mimi nimekushauri kama mkeo. Pale ni padogo, si kweli au? Nyumba hata jiko lenyewe halieleweki. Tunapolala tu wenyewe hapaeleweki. Jamani, mtu ukitaka kuoga mpaka uende nje. Mimi sijazoea maisha hayo na wala kunikuta kwenye maisha hayo. Kwa hiyo inabidi baba tuhame pale. Wewe unashindwa nini? Tafuta nyumba kubwa. Kwani kinashindikana nini hapo? Wewe si mwanaume au? Nilikuwa nakwambia tukija kutafuta samaki lazima. Si unaona?
Mimi mwenyewe nimeliona unajua. Mama, yule si mzee Musa yule. He? Wamekuja kufanya nini kuferi? Naomba tu Mungu asisogee hapa. Yaani na hivi sitaki wajue kama anauza samaki, sijui itakuwaje jamani.
Mume wangu, mbona namuona kama Mwanahamisi? Naye anauza samaki siku hizi. Tusogee karibu tukaangalie samaki wake.
Tafadhali mke wangu, achana naye. Ngoja tu tununue kwa huyu hapa.
Hapana bwana, twende tukaangalie. Mwanahamisi, siku hizi upo feri unauza samaki au?
Aka, nani kakwambia mimi nauza samaki? Yaani kwa kuniona mimi nauza samaki kweli? Mimi mwenyewe nimekuja kufuata samaki kama nyie. Mnaendeleaje? Bado unamfuga huyo bwana kwenu au?
Namfuga kwa sababu ni wa kwangu.
Endelea kumfuga shoga yangu, na ulivyo nyota huna atakuoa nani? Lazima mng'ang'anie Musa na matukio yote haya ile, na bado umeenda kumweka nyumbani kwenu jamani.
Hivi hujachaga tu dharau zako. He. Nashangaa unanichamba kama mimi mke mwenzio. Nimeshasema ndio, ni wangu. Kwani ni wako au? Mbona nyinyi mlishindwa?
Naona umeamua kumloga na kummaliza kabisa huyo baba wa watu. Umeamua kumfanya msukule wenu. Yaani unabebesha kikapu namna hiyo. Uone hata aibu. Haya bwana, ngoja niwaache niondoke zangu. Vipi mke wangu, umewapata samaki wenyewe?
Tayari tuondoke. Oya mwanangu, unawaza nini? Mbona hivyo? Tokea umekuja hapa uongei chochote, yaani unaonekana una mawazo kweli. Na si umetoka kwa watu juzi juzi, mbona unaonekana una mawazo sana? Acha tu mwanangu, yaani nimetoka kuoa juzi juzi, lakini naona kama ndoa yenyewe ishaanza kuingia dosari. Yaani mwanamke simuelewi kabisa. Sijui nimekurupuka kuoa mwanangu. Du, pole, ndo wanaume huo. Kwani kimetokea nini mwanangu? Yaani huwezi amini, yule mwanamke anadharau kishenzi yani. Anasema eti ile nyumba ninayokaa ni ndogo. Anataka nipangishe nyumba kubwa zaidi ya ile. Na mwanangu, si unajua uwezo wangu. Kazi zangu unazijua, mishe mishe town hapa sasa sina uwezo kabisa yani. Du, pole sana bwana. Ndo wanawake walivyo. Inabidi utafute nyumba kubwa, sasa utafanyeje? Du, mwanangu, nimekuja basi uniazime hata kiasi kadhaa cha fedha ili niweze kutafuta nyumba kubwa, unajua sina kitu sasa hivi. Yaani mke wangu kanuna kishenzi yani, hataki kunielewa kabisa yani. Haina noma mshikaji. Mke wangu, sogea basi tukae wote hapa. Zai, mbona hivyo lakini? Zai, sinaongea na wewe au?
Baada ya muda mrefu sana, hatimaye leo tumeoga tena pamoja mume wangu. Yaani nikikumbuka.
Yameshapita hayo mke wangu, hayawezi tena kujirudia.
Sawa, yaani nimemwona Mwanahamisi kule feri, nimekumbuka kila kitu. Ila basi yaishe. Dadangu una mambo wewe, yaani hata upoi mpaka uje ninakoishi. Haya, karibu. Hapa ndo nyumbani kwangu kwa sasa ninakoishi. Yaani hapa ndo Zai alikuolewa. Oh, naona. Pazuri. Ah, asante dada. Pazuri, ila sio kama kule kwenye mansion ya mzee Musa. Hujapamisi? Hapa napaona padogo. Ah, dada. Wewe naye umezidi. Padogo ndio, lakini na furaha tofauti na kule mwenzangu. Hata na hivyo nimeshamwambia mume wangu atatafuta tu nyumba kubwa. Na mimi naona hivi Zai, Huyu mume wako anafanya kazi gani? Kazi? Hivi unajua dada, hata sijui. Sasa unacheka nini dada? Mi sijui, unajua yaani hata sijui imekuwaje. Nikisemaga Zaya huna akili, unasema dada yako ninakudharau. Umejionea mwenyewe? Unaingia na mtu hadi kwenye ndoa hujui hata anafanya kazi gani, kama jambazi. Ama kweli we mpuuzi, yaani we limbukeni ndoa. Ukisikia tu ndoa umo. Mara ya kwanza umekimbilia kuolewa, kumbe mke wa pili. Sasa hivi nako tena umekimbilia kuolewa. Hujamchunguza mwanaume, humjui, hujui chochote.